Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba ukiangalia kwenye kalenda vizuri, utaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kesho kutwa Ijumaa, yani leo Jumatano, kesho tarehe 11, kesho kutwa tarehe 12 utajionea ngoma mpya kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, na ataweza kutoa exclusive ya nyimbo yake mpya, na tunaona anajaribu kushare picha na mimi pia nikaweza kuidaka ikionyesha kuna picha ikionyesha akiwa katika studio, na pale ukutani naona pameandikwa Motif, lakini pale chini tunaona chaji, kuna PC, kuna piano, anajaribu kuingiza sound, anajaribu kusikiliza music, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha sasa hivi anajiandaa kuja kutoa ngoma mpya na ameingia studio tena. Na tunakumbuka kule Nigeria pia alikuwa studio, na pia pale Kenya kuna baadhi ya studio pia yupo, na kwa ajili ya kuweza kutoa ngoma yake mpya, na ngoma hii itatoka kesho kutwa Ijumaa, na bado hajasema ni muda gani ambapo atatoa ngoma hii, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha anajiandaa kuja kutoa bomb, na pengine hii inawezekana ikawa ni ngoma kali kuliko hata ile iliyotoka mara ya kwanza ya mwisho. Nazungumzia Complicationship. Anataka kuja kuvunja rekodi ya Complicationship. Na katika maisha ya Tanasha ya kimuziki tunaona amepitia changamoto tofauti tofauti, ikiwemo channel yake ya YouTube kufutwa, kuwa terminated, lakini baada ya hapo akafanikiwa kuirudisha, na tunaona kuna wakati management yake iliweza kuleta kidogo mtihani kidogo, lakini yeye akajaribu kujikaza na pia kuweza kupambana. Tunaona anaenda kule Nigeria, tunaona anakutana na Master T, tunaona anakutana na watu tofauti wakiwa katika movie moja, anashoot movie kule, anakuwa kama character. Tunaona kidogo pesa anazipata, na pia tunaona aliweza kukaa karibia mwezi mzima alikuwa kule nchini Nigeria, lakini baada ya hapo tunaona ameweza kurudi pale Kenya. Kwa hiyo hii kuingia studio ina maana kwamba amejipanga kisawasawa kabisa kuhakikisha kabisa kwamba anakuja kuleta burudani, na burudani hii tunaona kabisa kwamba anajiandaa kuja kutoa burudani kali, na pia tunaona kabisa kwamba timu yake imejiandaa kuja kutoa EP. Kuna EP, lakini pia kuna nyimbo mpya ambayo inakuja kutoka. Kuna nyimbo ambayo inakuja kutoka Ijumaa. Kwa hiyo kingine yeye mwenyewe ameshasema kabisa kwamba kwa watu ambao wanaleta gossip na vitu kama hivyo waache kabisa. Tunaona EP, kuna nyimbo mpya pia ambayo inakuja kutoka hivi karibuni, na tunaona kabisa kwamba ameweza kukutana na wasanii tofauti, lakini kwa ninavyoona ni kwamba Tanasha anataka kuonyesha kabisa kwamba mwaka huu kuna kolabo kali ambayo atakuja kuitoa. Na kolabo hii inamhusisha msanii kutoka pale nchini Nigeria. Kolabo yake pamoja na Bad Boy Team ziliweza kwenda mbali, na tunaona kabisa kwamba kolabo ile iliweza kumtambulisha katika wasanii wengine kutoka kule West Africa, na tunaona iliweza kufanya poa mpaka tukaiona nyimbo katika mabango kule nchini Marekani. Basi pengine watu wengi washaanza kuweza kutabiri kwamba kuna kolabo kati yake pamoja na Omah Lay. Endapo kama atafanya kolabo pamoja na Omah Lay, basi atakuwa ameimba na kizazi kipya kutoka kule nchini Nigeria, na kizazi hiki kipya kinapendwa sana ulimwenguni, sio Nigeria tu, hata nje ya mipaka ya Nigeria. Na tunaona amepata platform kubwa sana, ameweza kupata support kubwa sana kutokea pale nchini Nigeria. Tunaona anakutana tofauti tofauti, kuna Singa, kuna Omah Lay, kuna wengine kibao, kuna Joy Boy, kuna Rema, kuna wasanii wengi wazuri sana ambao wanafanya vizuri sana pale nchini Nigeria. Na Master T anataka kumweka pamoja na mmoja wa wasanii ambao kiukweli wanafanya poa kule nchini Nigeria. Tunaona Omah Lay anapata show nyingi sana, anapata show nyingi sana.
ndani na nje ya mipaka ya Nigeria. Tunaona kama kufanya show chini Kenya, aliweza kufanya show pale South Sudan. Na kitu kingine nikagundua kwamba Master T anajaribu kumpa confidence, anajaribu kumpa experience Tanasha, kuangalia zile concert zinavyoandaliwa, jinsi wanavyo perform, jinsi ili kumpa confidence ili na yeye siku moja asimame mwenyewe na one mic stand, pasipo kutegemea labda pengine labda mtu mwingine labda pengine aweze kumpa promotion ya kuweza kufanya kitu kikubwa. Lakini kingine ni kwamba kuingia studio leo ni kwamba anamalizia vile viporo vya mwisho mwisho ili kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anakuja kuwapa burudani. Na kumbuka kabisa huu ni mwisho wa mwaka. Na kingine ni kwamba kuelekea mwisho wa mwaka wasanii wengi huwa wanapenda kabisa kumaliza mwaka vizuri, na kumaliza mwaka vizuri inategemea na wewe umejipangaje. Umeandaa timu yako vizuri, umetoa ngoma kali, na hii pia itaweza kumsaidia kupata pesa anapoanza mwanzo wa mwaka, anakuwa tayari amepata pesa za kutosha, na pesa hizo zitamsaidia pia kuweza kufikia malengo ambayo alikuwa anayataka. Lakini kingine ni sio kazi rahisi sana kuweza kufanya kazi vizuri kwa kutulia na vitu kama hivyo, kuna magepo kibao. Lakini pia tunaona wapinzani wake. Kwa mfano hapa East Africa tunaona kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, tunaona kama Nandy, Zuchu, na wasanii pia ambao wanafanya poa sana. Na hapa East Africa ili uweze kuchukua tuzo labda kuweza kufanya vizuri inabidi uweze kupambana kweli kweli, kwa sababu watu wanafanya kazi sana. Na tunaona pia wengine wanasaidiwa na record label, na record label hizo zinawasaidia pia kuweza kuwa lift up, kuwapeleka mbali. Tunaona hata Zuchu naye pia aliweza kukiri kabisa kwamba record label zinasaidia na pia naye pia anafanya kazi. Kwa hiyo wasanii kuandika kidogo inakuwa ni tatizo kidogo, na tunaona wengine waga wanaandikiwa. Kwa hiyo kama msanii anaweza kuandika basi ni kitu kizuri sana, na pengine anaweza kuwa malkia wa hapa East Africa. Kufanya kazi na Diamond ni moja ya platform kubwa sana ambayo inaweza kumtambulisha, na ni moja ya chance au opportunity zilizompa mwangaza kufika mbali na muziki wake kufika mbali. Lakini kingine ni kwamba anajituma sana, anajituma sana na anajua kabisa kwamba without hustle huwezi kufika kule unakotaka kufika. So sina maneno mengi, dondosha maoni yako, lakini pia kabla ya tarehe 12 basi hakikisha una subscribe katika channel hii ya Mtoto Media ili kupata habari update zote itakayotokea siku hiyo.